Usikose kutizama Cales TV kila siku.
Ni maandamano ya amani ikiwa ni kuunga mkono kupinga juu ya ushoga na usagaji yaliyoandaliwa na ofisi ya Mufti BAKWATA mkoa wa Singida yakiongozwa na Shehe wa mkoa wa Singida Sheikh Issa bin Nassor, huku mgeni rasmi akiwa ni mkuu wa mkoa wa Singida Peter Serukamba na kuwakilishwa na mkuu wa wilaya Iramba Suleiman Mwenda. Katika maandamano hayo yaliyofanyika katika ndani ya manispaa ya Singida, matamko mbalimbali yalitolewa juu ya tabia hii ikiwemo jumuiya ya vijana BAKWATA mkoa wa Singida. Na haya ndiyo yaliyojiri katika maandamano hayo ndani ya manispaa ya Singida.
Kabla la yakun hatta la yakun ya alima sharra ma yanzil ikfina sharra ma yanzil qabla la yanzil hatta la yanzil innaka ala kulli shay'in qadir. Ee Mola wetu mtukufu, waja wako ni dhaifu, hatuna nguvu, sisi ni wapungufu, tumetokeza mbele yako, tunaonesha hisia zetu kwamba hatutaki masuala ya ushoga, hatutaki masuala ya wanamume kuingiliana wanamume kwa wanamume. Tunaonesha hisia zetu mbele yako, tunahitaji msaada wako ya Rabbi, tunaomba msaada wako ya Rabbi. Vita hii ni kubwa, wanaoandaa mambo haya wana mbinu kubwa, na sisi mbinu zetu ni ndogo. Ya Rabbi, kupitia uwezo wako, nguvu zako, tunaomba washindwe kwa utukufu wako, mbinu zao zote ziweze kudhalilika. Tanzania bila ushoga, Tanzania bila ushoga, Singida bila ushoga, Singida bila ushoga, Tanzania bila ushoga.
Anasoma mtoto boarding, mtoto anamjia na simu ya milioni 3, anamwangalia mtoto wa kiume. Yeye mzazi anatumia simu ya 120,000 au kasimu cha tochi. Ukiulizwa na mtoto anakwambia senti unazonitumia situmii shuleni, ndio hii nimejiwekeza, nimenunua simu.
Shukrani sana.
Ukija kumaliza unakuta mtoto wako mshaharibiwa na watu wenye pesa zao. Kwa hiyo wazazi, nawaomba sana, naomba viongozi wa dini, hasa walimu.
Shukrani sana.
Mimi nazaa, lakini namleta mtoto wangu kumfundisha maadili. We mwalimu, je, mwalimu umejitafakari, uko tayari kutulelea watoto?
Ila tu naomba nitumie nafasi hii ndogo kutoa elimu. Jamani, haya makosa mnasema makosa ya ushoga, sio ushoga peke yake, kuna ushoga lakini vile vile kuna usagaji. Na haya makosa sheria za nchi yetu zinakataza. Naomba nitaje sheria ambayo inakataza makosa haya ya kujamiana kinyume cha maumbile. Kuna kanuni ya adhabu. Hii ni sheria ya Bunge iliyotungwa na imefanyiwa marekebisho mwaka 2022.
Shoga Singida bila ushoga
Kana inawezekana.
Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa, kiongozi wetu jemedari kabisa, Mheshimiwa katibu wa mkoa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu yangu kaka yangu Suleiman Mwenda, mkuu wa wilaya mchapakazi sana, ndugu yetu mgeni rasmi, tuna imani kubwa sana na wewe ndugu yangu. Ndugu mgeni rasmi, kwa majina kamili naitwa Ahmed Misanga, ni mjumbe jumuiya ya wazazi mkoa wa Singida, lakini pia ni chifu msaidizi kutoka tarafa ya Ihanja. Hiyo nafasi yangu katika jamii, lakini pia ni kiongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thumma salatu wassalamu ala imami ashrafil mursalin, ama baad. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimwendee juu yake, man raa minkum munkar falyughayyirhu biyadihi
Biyadihi. Naam.
fa in lam yastati'u Fabilisanihi fa in lam yastati'u fabilqalbi wa dhalika adhafu liman.
Naam. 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 Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia ya kwamba utakapoona jambo lolote baya, jambo chafu, basi izuie kwa mkono wako ama uyaseme kwa ulimi wako ama uchukie kwa moyo wako, lakini hiyo ni udhaifu wa imani. Wa anna la ma yadhafu liman, sisi hatupo katika watu wenye udhaifu wa imani. Hatuwezi kuchukia mambo machafu kama ushoga. Ushoga, usagaji, ubasha ni vitu ambavyo vimeangamiza kaumu nzima. Katika Surati Al-Araf aya ya 80 mpaka 84 inaongelea mambo ambayo Mwenyezi Mungu alimtuma kaumu Lut katika watu wake, alimchukua watu wake, akamwambia Lut, akamwambia, akawaulize watu wake, je, mnafanya uchafu ambayo hata waliowatangulieni hawajawahi kuyafanya uchafu huo?
Kwa sababu hatuko tayari kuwa na wawakilishi katika bunge mabaradhuli. Hatuko tayari kuona ndani ya bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna wabunge wa nani? Umesema bwana, toa sauti, wabunge nani?
Wabunge wa Senge hatuwataki.
Hatuko tayari, hatuko tayari. Baada ya kusema haya, yapo mengi mheshimiwa mgeni rasmi ya kuzungumzwa, lakini muda tu hautoshi. Nitoe wito kwa wana Singida manispaa na mkoa mzima kwa ujumla kama ifuatavyo. Mji wetu umevamiwa na janga la makahaba, wenyewe wanaita kudanga. Ni marufuku mkoa wa Singida wadangaji, hatutaki wadangaji Singida.
Takbir! Takbir! Allahu Akbar.
Singida bila udangaji
inawezekana.
Singida bila udangaji
inawezekana.
Tunachukua hatua. Hatua ya kwanza, tunaiomba serikali na tunaliomba jeshi la polisi kwa kushirikiana na viongozi wa kata, mashehe wa kata kwa ujumla wao washirikiane na viongozi wa serikali za kata kuhakikisha kila kata hakuna madanguro, na kila nyumba iliyoweka wadangaji tunaomba taarifa zitolewe. Polisi imeandaa kila kata kuna polisi kata. Kwa kuwa kuna polisi kata, kuna shehe wa kata. Kwa kuwa kuna shehe wa kata, kuna mwenyekiti wa serikali za mtaa. Hawa wote lazima tujenge umoja wa kushirikiana kuhakikisha ndani ya kata zetu hakuna
katika hali ya amani na salama, na watoto wetu waweze kukua katika mazingira na malezi yale ambayo yanafuata taratibu za mila na desturi ya taifa letu. Mtanguni wazungumzaji wamezungumza msimamizi wa sheria kwa maana ya serikali kuhakikisha kwamba.
Usikose kutizama Cales TV kila siku.